Serikali wilayani Kiteto mkoani Manyara imesema imetoa kipaumbele cha chanjo ya Uviko 19, chanjo ambayo imedaiwa kuwa ndio itakayokuwa ni rahisi kujikinga kuliko njia nyingine ili kupunguza gharama za matibabu kwa mgonjwa atakayepata tatizo hilo la kuhitaji mitungi ya gesi.
Kama uwezo wa kifedha kote huko kwenye sanitizer, kwenye barakoa na kwenye maji ya sabuni, maji tiririka umeshindwa, chanjo ni bure.
Kwa wilaya Kiteto, Mbaraka Alhaji Batenga akizungumza muda mfupi baada ya kutoa elimu kwa wananchi kushiriki zoezi hilo, anaeleza.
Kwa kuwa tumewaacha wananchi ili waendelee na shughuli zao za kiuchumi, wanashindwa kuona ule uzito, lakini wenzetu mpaka sasa hivi kwenye chanjo mataifa mengi yamevuka mpaka 70%, wamefungua viwanja vyao huko watu mpaka sasa hivi, hata wengine huko barakoa hawavai kwa sababu wamefikia kitaalamu kitu tunachoambiwa ni overhead immunity.
Wakuu wa zahanati pamoja na vituo vya afya Kiteto waliofika kupata elimu hiyo hapa wakataka ufafanuzi juu ya chanjo hiyo.
Kuna tofauti gani kati ya chanjo ya Janssen na Johnson and Johnson?
Na swali hapo kwenye aina za chanjo. Kwa nini Tanzania imependekeza chanjo hizo hapo?
Kwamba wenye riski kubwa kupata COVID ni hawa zaidi ya miaka 60, wenye sukari, wenye pressure, kwa ajili ya kinga zao za mwili. Sasa kwa nini singependekeza wachomwe hawa tu?
Kuwa kitengo cha chanjo ya Uviko 19, Daktari Diana wa hospitali ya wilaya Kiteto hapa naye anafafanua kuhusu chanjo ilivyo.
Zaidi ya miaka 60 na wale wenye magonjwa mengine mfano kisukari, presha na kadhalika. Hawa ndio ambao kwenye hatari zaidi ya kuingia kwenye homa kali ya Uviko 19. Yafuatayo, lengo la utoaji wa chanjo ya Uviko 19. Yafuatayo ni malengo makuu ya utoaji wa chanjo dhidi ya Uviko 19. Lazima tukifanya kitu tuwe na malengo, sio tunafanya tu kwa sababu, si ndio eh? Kwamba tumeshaona tatizo ni hili, sasa tunatoa chanjo. Malengo yetu ni yapi? Namba 1, kupambana na ugonjwa huu unaozuilika kwa chanjo. Aha, kumbe ugonjwa wa Uviko 19 unaozuilika kwa chanjo.
Akizungumzia wilaya ilivyojipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanashiriki zoezi hilo kikamilifu, mganga mkuu wa wilaya ya Kiteto Daktari Pascal Mbota hapa anaeleza.
Na hii ni strategy kwamba kwanza iondoe ile negativity kwenye akili ya watu, ile mawazo hasi kwamba chanjo ni mbaya, tuondoe kwenye akili ya watu, afu tuwachanje watu wetu kwa hiari. Tumeelewana jamani? Kwa ndio tunachokifanya.
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Mahaasin TV.